Hivi ilikuwa live yake, ilikuwa siku ingine ilikuwa nalia kwa live, akasema eti ako mtoto wake ako hajalipa nyumba, ana food. Watu akasema hii namba tukuchangie. So mimi alikuja hadi inbox yangu, tukaongea tukaongea, akanipea story yake, tukaongea, ikafika mahali sasa tukakuwa tuko sawa, but akaanza kuniambia, oh, sijui hakuna kitu leo, hatuna food, sijui nini. Sasa mi ananiambia nisaidie na kitu fulani, nitumie pesa fulani. Sasa mi nilikuwa namsaidia. Sasa siku moja yeye amekuja kuanguka kwa bafu hiyo day, kuja kuanguka akaniambia kwa hospitali na nataka pesa. Mi nilimtumiaga pesa, nilimtumiaga 25K, sijui anunue sijui mshipi, sijui anunue nini, nikamtumia.
Mungu wangu.
Sasa mimi kutoka hosi alikujaga akaeka picha yangu background yake kwa, I think kuna watu wananijua, aliweka background akaweka picha yangu hapo. Sasa mademu wake ndo wakani inbox mimi yenye nilipata inbox, my friend, nikakuta wengine ametuma 50K, kuna mwingine ametuma 30K, watu wametuma pesa. Ndio nikashindwa nisemeaje.
Wewe kivyako ulituma ngapi? Pole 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 pole, Vero, wewe ulituma ngapi? Ulianza
Kwa Fafa wa Wangechi. Fafa Wangechi kitambo alikuwa anajiita Baba Blesso. Venye ameingia TikTok juzi juzi. Fafa wa Wangechi alikuwa anaitwa Baba Blesso. Wewe venye hamjui? Hmm? Fafa Wangechi alikuwa anaitwa Baba Blesso na alikula pesa zetu 2021 na 2022. Kuna siku alijifanya ameanguka kwa choo, amegongwa mgongo. Na anakuja live kutuomba pesa na akakula pesa za wenyewe 150K. Baba Blesso, Fafa Wangechi ndiye alikuwa anaitwa Baba Blesso. Hmm? Fafa Wangechi na alini block ile time alijua nitaenda kuongea ukweli huko. Fafa Wangechi alikuwa anaitwa Baba Blesso. Hmm? Mimi sikuiba viatu za
Yes, ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. Guys, Team Saudi Arabia mumeniangusha puu. Team Saudi Arabia, hii video ni yenu. Team Saudi Arabia, huyu gaidi alikuwa anajiita Baba Blesso, alafu alikuwa na saga, akatumiwa nudes na mdemu wa Saudi na akamwanika kwa sababu alikataa kumtumia pesa. Sasa huyu jamaa alirudi tena TikTok na jina ya Baba Wangechi. Sasa ona comments, hizi comments nimezitoa Facebook. Ona Jacinta anasema wamama wakubwa wa Saudi wajinga sana, akili hakuna. Alafu Melvin anamwambia wale mko Saudi mna support people with disabilities, hello aki nyinyi. Aya, Babes anamwambia mumama huyu anapenda kublock watu. Aya, Salma anasema who be this now? Aya, hapa Frida anamwambia amefunza mtoi tabia mbaya ya kuomba lion na kuambia watu wa tap tap screen. Yes guys, hii ni ya Saudi Arabia. Team Saudi na waonanga. Imagine Baba Blesso alikuwa TikTok, yeye ni bega. Utafikiria yeye ni bega, ana miguu na mikono na macho. Yaani ile design yenye anacon wa mama wa Saudi na kuambia wamtumie nudes. Alafu wa mama wa Saudi wanatuma kwa sababu I don't know wako desperate ama nini. Ukienda kwa Telegram yangu, I personally nilienda kwa inbox ya Baba Wangechi na akanitumia video za wamama wenye wako Saudi Arabia, eh? Akaniambia hawa ndio wananilishanga, wananilipia nyumba, wananilipia bills zangu na wakikataa na waanika. Unasikia hiyo statement eh? Haya. Leo nimekuja na comment ndio mjisomee juu mnasemanga naletanga vitu zangu. Ona Shiku anasema ukienda kwa live yake ebu umuite Baba Blesso uone utakulishwa block. Tangu ile time alikuwa anajiita Baba Blesso akacon watu alafu akapotea akarudi na account Fafa Wangechi. Ukimuita Baba Blesso anakublock. Angela anasema Willy ashafika huku then kwani alifunga kinyozi na saloon. Aya, Milly anamwambia bega mtoto ndio hufanya watu waende kwa hiyo life yake. Juzi tu ndo nilijua being a single dad is a disability too. Imagine Wakenya wenye mko Saudi Arabia, mkiona mtu akikuja hapo na mtoto, oh, mnamwambia oh, pin number, alafu nyinyi ndio watu wa kwanza wa kusema ati oh, pesa ya Saudi Arabia haisaidii au Waarabu sijui nini. Shame on you Kenyan in Saudi Arabia. For the first time munaniangusha na mnajua tu huyu ni Baba Blesso. Kwani amewashikia kamote ama ni nini? Ah, ladies, ebu let us try to I don't know kama hizo video nizipost kwa Telegram, but I respect them. I respect them, sitaki kuanika, but Baba Blesso hakunifurahisha vile aliniambia eti ako na nudes za wamama wa Saudi na ndio wanamlipianga bills. Chei! Angalia hii comment ya Lee anasema aje, huyu hutumia mtoi wake kuomba pesa alafu wanawake huwa wanapenda kusip kwa live yake sana. Aya, Shiku anasema Fafa wa Wageshi aga Waitherero. Aya, Mwari anasema aliniomba 3K za mchango ya mamake ya Osi, nikamwambia sina sahi, akaniblock. Possible anasema can never be me, nioshe hamam then nitumie mtu gift as who shindwe pepo nyeusi. You guys, mi nataka mfunguke macho, tulisema hakuna michango za TikTok. Ya, angalia sasa Wanjiku anasema no Baba Wangeshi kitawaramba, check Dada Sarah's video, he changed his name after a saga, alafu ebu ask him where is Mama Wangechi, utapewa block. Kikuyu Girl anasema akikosa gift analala njaa. Aya, Mwendiwa anasema siku hizi using everything to earn anything. So guys, tafadhali kama unaendanga kwa live ya huyu jamaa, huyu jamaa ni mwizi. In fact ni mwizi original na ako na sauti ingine yes, yani anakusweet talk mpaka unaingia box. Ukishaingia box anakuomba nudes. Ukishamtumia sasa anaanza kukukula na hizo nudes zako, anakwambia umtumie pesa kiwango fulani ama akuexpose. So ladies, sana sana ana target wenye wako Saudi Arabia. So please ladies and gentlemen, kindly be very fair, careful. Yeah, oh, Rosie anasema huku Facebook pia kuna mmoja ameanza hiyo kazi ya ombaomba inbox eti juu yeye ni single dad, but kwa posti zake anajipost akiwa kwa high life, mtu ako na gari na anaishi kwa wadosi 200 ni ya nini anaomba? We red flag, kila saa anaomba 200. Ai! Virginia anasema yes, this man nikatry kucomment, we alinitusi sasa Baba Wangechi. Aya, Melissa anasema wacha wabai. Aya, Purity anasema hawa watu wanabebanga wenye hawana akili vibaya sana. Huyu sio single, ni mtu yuko pamoja na bibi yake. Yes, of course ni ukweli. Baba Wangechi anakuanga na bibi yake na wanakuanga na hiyo deal. Na nyinyi ndio wajinga. Wajinga ndio wakulwao, kulweni kabisa. Ndio mseme pesa ya Gulf haisaidii. Ah! Aya, ona Soni anasema ona vile mnaoshwa watu huku nyinyi mnaparara. Ai, Rosibel na yeye anasema huyu ni Baba Wangechi ama? Yes, ni Baba Wangechi Rosie. Aya, Karikaburu anasema huyu ndio nani tena, mbona ni kama nimetururirwa. Aya, Ann Adams anasema Baba Blessings is a scam. Mademu wa Gulf nyinyi mutaoshwa tena, wacha waoshwe. Ann, wacha waoshwe, ndio wanasemanga kazi yao ni kushinda kutuma nini, kutuma pesa kwa watu wa TikTok eh? Kwanza walioshwa na Shepherd. Shepherd aliwaosha akisema ako na kidney failure eh? Uliona vile alikuja akawaanika tena, na ni wa Gulf tu, wanawake wa Gulf. Sijui shida ni nini, wacheni waoshwe ndio waamke. Alafu unapata wamama zao hata wanakunywa chai ya turungi. Ai! Aya, Melissa anasema Fafa Wangechi alikon mademu wa Gulf do akiwadanganya eti atawaoa. That time alikuwa anajiita Baba Blesso mpaka akaepa TikTok akarudi tena akijiita Fafa wa Wangechi. Yeah, yeye anapenda kugiftiwa but yeye ni mkono ngumu, sijawahi mpenda. Aya, Patricia na yeye anasema nampenda vile utekekea kwa karembo kake. Hey, Patricia madem, kulweni kabisa, kulweni kabisa. Aya, Roda anasema siku hizi ukimuita Baba Blesso unakulishwa block. Alafu kuna Zainabu anasema mbona amuongelelei the Ray family? Oh, Ray family bado tutawachambua. Unajua tunaendanga step by step. Wenye hawajui Ray family, Ray family ni wale wanalala 24/7. Wanalala wako live na hawaogopi. Sijui kama wanafanyanga tua tua tua. Wanaacha live hapo, watu wako hapo, over 10K people watching, watu wakilala. Yaani watu wengine ni wajinga sana, wajinga sana. So, ladies and gentlemen, let me know what you think about this video.
At the comment section. Kama kweli unajua Baba Blesso, comment hapa chini kwa comment section. Kama nimedanganya yeye ni mkora, comment tu bado hapa kwa comment section. Alafu uende TikTok usearch Baba Blesso exposed badly by Dada Sara. Sijui kama mnajua Dada Sara, huyo Dada Sara mwenye ni Mkikuyu, ai, amelipua kila kitu. Kumbe Baba Blesso amekula watu wengi mpaka ma celebrities, eh? Lakini anyway, akili ni akili. Kenya inataka watu wenye wako na akili kama Baba Blesso na wenye wanajua kwamba Wakenya wenye wako Gulf ndio wako na pesa. Mimi I don't blame anybody. Mtu akule mali anaona kukitoka pesa, yeah. Ndio nyinyi muache kushinda kusema pesa ya Gulf haisaidii sijui nini. Ai, ladies and gentlemen, na mbona ni madem tu, kila saa ni madem, scandal zikitoka ni madem, eh? Kwani Gulf hakunanga wanaume, hmm? Nyinyi ndio mnatuma nudes, nyinyi ndio mnatuma pesa, nyinyi ndio munaua na munauliwa tu Gulf. Hi. Anyway guys, please subscribe to my channel, share, like and turn on the notification.